KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Unajua unacheza kwa kupost, kwa sababu nikiangalia Zanzibar ni nyumbani. Na appreciate watu wa Zanzibar kwa sababu wamejitokeza kwa wingi, wamekuja kuisupport timu yao da Young Africans, na tumeondoka na pointi 3 na ushindi wa goli 1. Yote kwa yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ushindi wowote ushindi ni muhimu kwetu. Lakini labda nizungumze kitu kimoja. Unajua tumebezwa sana. Oh, sisi wageni wa mashindano, sisi hatuwezi kutoboa. Kama mliangalia katika mechi ambayo iliyopita dhidi ya Silver Strike, tulipambana pale Taifa tukaondoka na ushindi wa mabao 2. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulionyesha uhai na ukubwa wetu. Kwa hiyo sisi kama sisi tumechukua pointi 3, tumeondoka na goli 1. Ni zawadi kwetu na pia ni zawadi kwa Wazanzibari. Lakini wote kwa wote tunasema kitu kimoja. Tunawapenda sana Wazanzibari, wamejitokeza kwa wingi, wamekuja kuiappreciate timu yao, wamekuja kuishangilia timu yao. Yaani hapa nina furaha. Yaani wanakwambia adui yako muombe njaa, si ndio eh? Kesho Jumapili mtani wangu anacheza, na kama anacheza mtani wangu yote kwa yote namwombea dua baya, apoteze, afungwe, ili mradi mimi kwangu kuwe na furaha. Nazungumza kwa sababu gani? Yeye alizungumza mimi mabaya, kwa nini mimi nisimwombee mabaya? Lakini kwa sababu labda niseme kitu kimoja, mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini tumeonyesha tumejitoa kwa hali na mali, tumeondoka na pointi 3 na goli 1. Yule asofaa, asopenda, amefaa. Prince Dube is a beauty. Of course, kwa sababu unajua wanakwambia siku zote usimkatie binadamu tamaa, kwa sababu ipo siku utamuelewa. Na yule ndio Dube tumemuelewa sisi. Sawa. Kuna vitu vinahitaji muda na muda ndio huu. Of course kama hivi kaonyesha uwezo, tumeshinda na kafanya vitu vikubwa na bado naona mbele, nikisema naona mbele namuona Prince Dube yule ambaye alikuwa Azam, akatoka Azam akaja Yanga. Unajua kuna asante mchezaji mpira, kuna vitu vidogo vidogo injuries zikikukuta unakuwa unatoka kwenye tension ya game, lakini sisi mashabiki ndio tunasababisha wachezaji sawa wazidi kuwa na morali kubwa, wazidi kujitambua na wajue kwamba Yanga ipo kwa ajili sisi. Sisi tumevuka maji, tumekuja kuishangilia timu yetu. Tunawashukuru sana Wazanzibari. Wazanzibari nawapenda sana, hamna baya. Hamna baya. Asanteni sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.